Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover katikati ya TRM na Jewel Complex. Ukiingia hapo katikati utakuja kanisani siku ya Jumanne na Jumatano hii tuko na anointing. Kuja mapema, naenda kuongea na watu na Mungu atakubariki na kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Nataka nilete ujumbe ambao ulikuwa inaendelea kuhusu maagano au covenant ambayo watu wanaweka au covenant ambayo unatakiwa kutimiza ili maisha yako ikaweza kubadilika katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana na Mungu atakubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
When there is a covenant, na utimize covenant, uwe iwalo, lazima kwako kutazalika baraka, lazima kutazalika kitu sio ya kawaida. Yesu Kristo, hata leo tunasemaga Yesu Kristo mwana wa Daudi, na ndio tunasema Simba wa Yuda anaguruma, Simba mwana wa
Wa Mungu. Daudi.
Daudi, hata leo anaguruma. Hataji mtoto wa Yosefu. Hata hakuna mahali tunasema mtoto wa Yosefu tunamuimbia, tunasema mwana wa Daudi, kwa sababu alizaliwa kwa lile agano alifanya na Mungu.
Daudi.
The covenant aliyofanya Daudi limeleta uzao wa baraka, limeleta uzao wa miujiza, limeleta uponyaji kwa kanisa. Na hapo ndio Yesu anasema, hii mahekalu mmejenga, nitaibomoa na nitaijenga na siku tatu. Haleluya.
Amen.
Ufalme wa Yesu. Daudi akasema na kinywa chake katika kitabu cha Mitume, mahali Pastor Mathenge nilikuwa nimekuambia, akasema Daudi mwenyewe akasema, hebu soma Pastor Mathenge hapo usikie vile Daudi alisema. Hiyo kitabu hiyo Mitume nilikuwa nimekuambia tunasoma kama tapata nafasi, lakini mimi nisome saa hii.
Mitume 2:29.
Soma wasikie.
Ndugu zangu, napenda kuwaambieni waziwazi juu ya mambo yaliyompata
Ndugu zangu, napenda kuambia waziwazi juu ya mambo yaliyowapata Daudi baba yetu.
Daudi baba yetu.
Sikia, baba Daudi baba yetu.
Yetu.
Why? Hatuitwi watoto wa Jeremiah na Ezekieli na nani? Hatuitwi watoto wa Danieli. Kwa nini hatuitwi watoto wa Yusufu? Kwa nini hatuitwi watoto wa Ana? Tunaitwa watoto wa Daudi kwa sababu there is a covenant. Sema covenant. Sema agano. Sema agano. Ambia mwenzako agano.
Agano. Agano.
Agano liko na nguvu, acha nikuambie. Agano linaleta baraka. Agano linaleta ushindi.
Ndio.
Hata kama kuna majina mengi, kuna jina moja imefanya agano na Jehova.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
There is a covenant. That's why one day nikawaambia kuna mambo matatu watu wajui. Kuna call, niliwaambia hebu rudieni, kuna call.
To be called,
Haya. Pastor Mathenge siwaambie. Can you repeat again, my brother?
to be called, to be anointed, and to be appointed.
To be called, to be anointed, to be appointed. That's the problem. Hata leo watu wanapigania. Mtu anauliza, why that man ndiye anabarikiwa? Why that man watu wanamfuata? Why that man anasema watu wanapona? Because there is a problem. Wengine walijiita hawakuitwa. Wengine they are called but not appointed. Haya. Daudi was appointed. Aliambiwa wewe katika uzao wako hata ukikufa uingie kwa mababu, katika kizazi chako nitainua ufalme mwingine ambaye atakayenichekea, na hakuna mtu atatikisa ufalme wake. Hakuna hata leo mtu anaweza tikisa ufalme wa Yesu Kristo. Hata leo mtu ajaribu, hata leo hata serikali gani ikuje hapa Kenya iseme kanisa litaisha, haiwezi kaisha. Haiwezi ikaisha.
Ikaisha.
Kanisa haliwezi likaisha. Jesus the King haiwezi. Hata ukuje na nini useme no, kuanzia leo hakuna kuabudu. Wewe ndio utaisha. Utawacha watu wakiabudu. Utawacha watu wakiabudu. Kwa sababu ufalme huu si ufalme wa kutingizwa. Na Yesu akamwambia Petro, nitajenga kanisa juu ya mwamba na milango ya kuzimu haitafanya nini?
Haitaitingiza.
Haitaitikisa. Tajenga kanisa. Nani alijenga? Yesu. Yeye ndiye Daudi aliambiwa atajenga ufalme na hakuna mtu atatikisa. Hakuna hata nani, hata milango ya kuzimu haitaitikisa. That is Jesus Christ, mwana wa Daudi. Haleluya. Soma usikie hapo.
Ndugu zangu, napenda kuwaambieni waziwazi juu ya mambo yaliyompata Daudi babu yetu.
Ndugu zangu, napenda kuwaambia waziwazi juu ya mambo yaliyompata Daudi babu yetu. Babu, unasikia babu?
Yeye alikufa, akazikwa, tena kaburi lake liko papa hapa petu mpaka leo.
Yeye alikufa akazikwa, tena kaburi lake liko hapa hapa kwetu mpaka leo.
Lakini kwa vile Daudi alikuwa nabii,
Lakini kwa vile Daudi alikuwa nabii,
alijua kuwa Mungu alimwapia
alijua kuwa Mungu alimwapia, alifanya agano.
naye
Siturudie hapo. Alimwapia means alifanya covenant na hapo hamuongei nyinyi, hamuongei.
na yeye
Hebu tuongee tena. Alifanya agano na yeye.
na yeye
Yes. Yeye alikufa, alizikwa, kaburi iko hapa, lakini Mungu alimwapia. Kuapa ni kufanya nini? To do a covenant. Alifanya agano na yeye. Aje, soma Pastor Mathenge.
alimwapia kiapo,
Kiapo, hata hapo imeongea mzuri. Hiyo inasema kwanza kiapo. Alimwapia kiapo, walikula agano na yeye. My brother, covenant means sitakuacha. Vile nimeuma hapo sitakuacha. Mimi nitakuwa wako na hakuna siku nitakuacha. Na nimekupromise hata kama utakufa hautasahaulika. Hata kama uchawi itakuroga hautakufa na shida. Mungu akiapa, my brother, nobody can touch you. Hakuna hata nani akuje, hata wakuje na bulldozer hawataka kukumaliza, hawatakuweza, kwa sababu kuna mtu ameapa. Ambia mwenzako agano.
agano.
Mimi napenda agano. Ambia mwenzako napenda agano.
Napenda agano.
Napenda agano.
Napenda agano.
Ambia mwenzako covenant.
Covenant.
There is a covenant.
Covenant.
Kile kinafanyaga ukose kubarikiwa, ulipromisiwa but no,
Covenant.
hakuna agano. Hakuna.
Agano.
Umeahidiwa lakini hakuna agano.
Agano.
Kuna ahadi lakini hakuna.
Agano.
Majina mangapi? Ahadi iko lakini hakuna.
Agano.
Promise is not must. Covenant it is must.
Must.
Ehe, soma.
Alimwapia kiapo kwamba atamtawaza
Ehe. Ya kwamba atamtawaza
mmoja wa uzawa wake kuwa mfalme mahali pake.
moja ya uzao wake kuwa mfalme mahali pake. Endelea.
Daudi
Daudi
aliona kabla mambo yatakayofanywa na Mungu,
aliona kabla. Sikia, Daudi aliona kabla mambo yatakayofanywa na Mungu. Na hapo ndio nilikwambia Daudi alikuwa ameongea hapo mbeleni, na utasikia ile maneno Daudi alikuwa ameongea hata kabla hii mambo ifanyike. Ehe, soma.
na hivyo akasema juu ya ufufuo wa Kristo,
Na kwa hivyo akasema juu ya ufufuo wa Kristo,
wakati aliposema
wakati aliposema
hakuachwa kuzimu,
hakuachwa kuzimu, mwili wake haukuoza.
mwili wake haukuoza. Basi Mungu alimfufua huyo Yesu,
Basi Mungu alimfufua huyo Yesu, na sisi sote ni mashahidi wa tokeo hilo.
na sisi sote ni mashahidi wa tukio hilo. Okay, Yesu alipokwisha pandishwa na kuwekwa na Mungu upande wake wa kulia,
Ehe, Yesu alipopandishwa after death, after ufufuo, Yesu alipanda mbinguni. Alipopanda mbinguni, yale maneno ya Daudi ilitimia. Haleluya. Hebu sikia, ehe.
amen, na kuwekwa na Mungu upande wake wa kulia,
Na kuwekwa na Mungu upande wake wa kulia,
akapokea kutoka kwake Baba
akapokea kutoka kwake Baba yule Roho Mtakatifu
yule Roho Mtakatifu ambaye alituahidi,
ambaye alituahidi, the promise, ehe,
ametumiminia
ametumiminia
huyo Roho, huyo Roho.
huyo Roho.
Hicho ndicho mnachoona sasa na kusikia.
Hicho ndicho mnachoona sasa na kusikia.
Maana Daudi mwenyewe hakupanda,
Maana Daudi mwenyewe hakupanda juu mbinguni,
ila yeye alisema,
ila yeye Daudi hata kabla akufe alisema, juu alikuwa ameona hii maono na alikuwa ameambiwa kutoka kwako lazima kutainuka mfalme. Alikuwa ameona na akasema nini? Soma.
Bwana alimwambia
Bwana alimwambia, Bwana wangu,
Bwana wangu, keti upande wangu wa kulia
keti upande wangu wa kulia
hadi niwafanye adui zako
hadi niwafanye adui zako.
kiti cha miguu yako
Ayayaya, mpaka maadui wako niweke chini ya miguu. Yes, Daudi aliona. Kwa hivyo hakuwa ameambiwa mambo ya Solomon. Solomon alikufa na akaisha. Aliona mambo ya Yesu Kristo. Na huyo ndiye anaitwa mwana wa Daudi katika Mathayo 1:1. Tumesoma hii kitabu mzuri vile imesema Mathayo 1:1. Imesema Kristo mwana wa Daudi.
wa Daudi.
Haisemi Kristo mwana wa Yosefu. Haisemi Yesu Kristo mwana wa Maria. Inasema Kristo mwana wa Daudi. Kwa sababu agano lilikuwa kwa Daudi na lazima lingetimia kwa Daudi. Mungu anaambia ya Daudi,
Akifanya maovu nitamrudi kama wanadamu
akifanya maovu nitamwadhibu. Ingine anasema nitamwadhibu kama mwanadamu,
wanavyo warudi wana wao
wanavyorudiwa na wazazi wao kwa fimbo, lakini sitamuondolea fadhili zangu.
kwa fimbo, lakini sitamuondolea fadhili zangu kama
Sikia, Yesu akiwa pale msalabani alikuja akadhulumiwa kama mwanadamu, akapigwa, akateswa.
wanadamu.
Hiyo ndio tulisikia na mchungaji Pastor nani?
Mushiri.
Mushiri Sunday. Alidhulumiwa, akapigwa kama mwanadamu, lakini alipolia akaita Baba, Baba, Mungu akamhurumia. Hakukubali roho yake iteseke, alichukua roho yake. Hapo hekalu likapasuka, kwa sababu lazima angetimiza agano aliyofanya na Daudi. Maliza.
Lakini sitamuondolea fadhili zangu kama vile nilivyoziondoa
Lakini sitamuondolea fadhili zangu kama vile nilivyoziondoa kwa Shauli,
kwa Shauli niliyemuondoa mbele yako.
nilivyomuondoa mbele yako.
Ukoo wako na ufalme wako vitadumu imara daima.
Ukoo wako na ufalme wako vitadumu imara daima.
Kiti chako cha enzi kitakuwa imara.
Kiti chako cha enzi kitakuwa imara. Wacha nikwambie mpendwa, wacha watu wanatembea kwa waganga na wachawi. Wacha wale wanaenda kutembea kwa majina madevil worshiper. Hiyo ni nonsense. Ambia mwenzako that is a nonsense.
That is nonsense.
Kuna mfalme wa wafalme, King Jesus.
Amen.
Yeye hakuna mtu atatikisa ufalme wake.
Amen.
Huyo tukishikana na yeye lazima maisha itabadilika, lazima magonjwa itaondoka.
Ndio. Amen. Amen.
Wacha wale wanaenda kwa waganga, wataenda huko, lakini mwishowe watabakia hapa kwa Yesu. Yesu ndio mambo yote.
Amen.
Maufalme mengine inaisha, lakini kuna ufalme
Yes.
anaitwa Jesus.
Jesus.
Na wengine wanaondokaga, lakini mfalme anaitwa Yesu.
Amen.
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 Mfalme anaitwa Yesu.
Yesu.
Huyo hawezi tikiswa na mtu. Tulikuta maguka wa maguka wakisema Yesu, na sisi tunaita Yesu. Lakini wakati tuko hii generation ndio generation ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Lazima kuwe na revelation, lazima kuwe na ufufuo ya kuleta urejesho wa Yesu Kristo, afanye miujiza.
Amen. Amen. Yes.
Kuna injili ya Yesu Kristo inayofanya miujiza.
Yes. Ndio.
Haleluya!
Hallelujah.
Ambia mwenzako kuna Yesu.
Kuna Yesu.
Watu unajua hawajuagi kuna Yesu, na ndio unakuta wanapiga injili, wanaipiga kwa sababu waliletewa injili kidogo, ile injili ya kamkate. Na ndio unaona wakati Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentekoste, hata watu kama Petro, watu walikuwa waoga, watu ambao walikuwa naona mtu anachukua panga anakata masikio. Siku ya Pentekoste akajazwa, akienda hekaluni saa 9 ya mchana wakakuta kiwete. Sasa si mtu ya kawaida. Mimi nataka nikuambie, hata wewe ukikubali Yesu na mfanye agano na yeye, hautakuwa mtu ya kawaida.
Amen.
Sio mtu ya kustuka stuka saa yote. Hata ukiona tupanya unaanza kulia.
Ukiona hizi ikipita, kai maga oi wajirokire kondoga. Achana hiyo. Unajua kuna watu hapa walali. Mwingine aliniandikia message akaniambia, "Pastor, wacha nikuambie, hapa kwetu kuna hizi si za kawaida zinakuja for mimi naona hii imetumwa na anti yangu." Kila kitu ni kutumwa. Hata panya ni kutumwa, na ingine ni njaa imesikia huko mvua imenyesha zinarudi kwa nyumba. Yote ni kutumwa. Kai ni demuroge. Sasa unaamini hivyo. Lakini ukiwa ndani ya Yesu, Biblia inasema tutakanyaga nyoka na hatutaumwa.
Ndio.
Tutapitia juu ya maji na haitatubeba.
Yes.
Ah!
Hey.
Ambia mwenzako sisi si watu ya kukanyaga kanyagwa.
Sisi sio watu wa kanyanga kanyangwa.
Ni vile hamjui Yesu, haijui nguvu za Mungu zinafanya kazi. Tunasema tu tumejazwa na tumejazwa na vyomi, lakini hatuna nguvu za Roho Mtakatifu. Ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kama Petro aliambia kiwete, fedha na dhahabu hatuna, lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amuka na utembee. Ukiwa na agano utafanya makubwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Eh?
Nathani alimweleza Daudi kila kitu ambacho alionyeshwa katika maono hayo na Mungu.
Unasikia? Nathani alimwambia Daudi ile maono yote aliambiwa na ile mambo itakavyotokea.
Mungu.
Alafu
Kisha Mfalme Daudi akaingia ndani na kuketi mbele ya Mwenyezi Mungu.
kisha Mfalme Daudi akaingia ndani na kuketi mbele ya Mwenyezi Mungu.
Halafu akaomba, mimi ni nani, e Bwana Mungu, na jamaa yangu ni nani, hata ukaniinua mpaka hapa nilipo leo?
Alafu akaona, mimi ni nani, e Bwana Mungu, na jamaa yangu ni nani, hata ukaniinua mpaka hapa nilipo?
Tena jambo hili
Tena jambo hili ya kuzaliwa kwa ufalme, nilikuwa mdogo machoni pako Bwana Mungu.
lilikuwa ndogo machoni pako, Bwana Mungu. Zaidi ya hayo, umeiahidi jamaa yangu mambo makubwa katika miaka mingi ijayo.
Zaidi ya hayo umeahidi jamaa yangu mambo makubwa katika miaka mingi ijayo. The covenant, miaka mingi. Wacha nikuambie, ukiwa na agano hauwezi kufa haraka.
Amen.
Mnanipata?
Ndio.
Ukiwa na agano, kwa sababu lazima agano litatimia.
Agano.
Daudi alikuwa ameambiwa yeye atakufa lakini itatimia.
Tatimia.
Lakini ukiwa umeahidiwa utokiwa hai na umeambiwa itafanyika, wacha nikwambie, mimi hapa nataka kusema afadhali ukiwa na agano na Mungu. Sababu Mungu akikwambia saa hii nimeweka ahadi na wewe utakuja kuwa na ghorofa 5, hautakufa kama hujajenga. Hautakufa. Kama ameweka agano na wewe, lazima utaolewa na utazaa mtoto atakuwa mfalme, hautakufa haraka. Covenant. Sema covenant.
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 Eh? Agano. Daudi alifanya agano na Mungu mpaka Yesu akaitwa mwana wa Daudi. Mathayo 1:1 ikiandikwa the New Testament, kuzaliwa kwa Yesu, the first book 1:1. Hata hakuitwa mtoto wa Maria, hakuitwa mtoto wa Yosefu, aliitwa mtoto wa Daudi, the son of Daudi. Aliitwa mtoto ya Daudi kwa sababu ya agano. Agano halijui kwenyu kama wewe ndio wa mwisho kusoma. Halijui kama kwenyu nyinyi ndio mlikuwa watu ya mwisho, mlikuwa mnakaa nyumba za matope. Daudi anasema mimi ni nani hata kwa jamaa yetu? Mimi ni nani? Mtu wa chini kabisa. Mungu umeahidi mambo makubwa kama haya. Unajua ni kwa nini? Daudi anajua he was the last born. Number 2, alitolewa kwa kichaka. Lakini sasa kwa sababu ni promise, lazima itatimia. Na ndio nimesema agano halijui vile mumetoka kwenyu. Hata kama hukuingia shule, hata kama ulisoma ukakosa kazi, hata kama kwenyu ni nyinyi mlikuwa watu ya mwisho, agano likisemekana lazima Mungu atatimiza.
Amen.
Unanishika?
Ndio.
Nani anataka agano na Mungu leo? Utaweza kutimiza agano wewe? Utaweza? Unajua lazima utimize agano. Daudi alitimiza, Mungu akampromise. Na Mungu hata kama miaka iliisha, hata leo, hata mbinguni Yesu anaitwa mwana wa Daudi. Na hata sisi tukiomba tunasemaga mwana wa Daudi. Hata tukiomba tukikemea pepo tunataja mwana wa Daudi. Simba wa Yuda anaguruma. Sasa hata leo tunasema anaguruma kwa sababu kuna agano.
Na guru.
Mtazamaji wangu, Nataka sasa nikuletea maushuhuda.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Emily, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nilijoin hii ministry 2015. Nikakuja nikaona watu wanaombewa, wale wako na shida. Mi nilikuwa nimekaa miaka 12 bila mtoto, mtoto wa pili. Nikaenda hospitali nikapimwa, nikakuja na hiyo na picha, pastor akaisoma, ikapatikana tube block. Baada ya kuombewa, Zilikuwa zimeblock.
Tubes zilikuwa zimeblock.
Sasa baada ya kuombewa na kuamini zimefunguka, saa hii niko na mimba.
Alikuja hapa akiwa na ugonjwa ya kansa, na alipoombewa kansa ambayo ilikuwa inamsumbua kwa muda mrefu, Mungu amemponya kansa na amekuwa huru katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Lucy, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nashukuru Mungu amenibariki na biashara mzuri, ameniponya. Nimekuwa nikisumbuliwa na ugonjwa wa tumbo kwa muda mrefu.
Ndio.
Nimeenda mahospitali, daktari wanasema kansa.
Ndio.
Nikakuja hapa Tuesday na picha, mtumishi akaniambia nasumbuliwa na roho ya kansa, akaniombea, saa hii nimepona kabisa.
Ndio. Ndio. Sifa zote, shukrani zirudie Mungu.
Nasema sifa zote na shukurani zirudie Mungu.
Mtazamaji wangu, kuna huyu kijana alikuja hapa, alikuwa amepagawa, amepelekwa mahospitalini, amepelekwa kila mahali, lakini wakati aliletwa hapa, Mungu amemkomboa na amemweka huru na amepona katika jina la Yesu Kristo.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina ni Wanjiru Kariuki, nimeokoka, nampenda Yesu akiwa mwokozi wa maisha yangu.
Ndio.
Tulikuwa hapa tarehe 17 last Wednesday but one, kupitia huyu mtoto. Huyu mtoto amekuwa na shida ya kuanguka since 2010, 7 years.
Ndio. Ehe.
Haya, ikawa anatibiwa kwa hii hospitali, ugonjwa haipatikani, anapelekwa hii, anatibiwa kwa hospitali zote huko Nyeri. Ikafika kiwango anatumwa huku Mathare sababu shida haionekani na mtoto anaanguka tu, anafika mpaka kiwango ya kutoa manguo.
Ehe.
Lakini wakati alitibiwa mpaka Mathare ikashindikana,
Walikuwa nafikiri ni wazimu. Ehe.
ikasemekana apelekwe Kenyatta aone daktari mkubwa kwa akili. Sasa ikawa nikasema hao katika hii familia hawakuwa wameamini, lakini sasa nikawa najaribu kuambia si tukuje kwa kanisa mtoto aombewe, lakini ikawa wanakuwa na ile roho mzito.
Eh.
Sasa wakati alipatiwa referral ya Kenyatta direct, mimi nikasema, nikaambia Mungu, Mungu siuguze hao watu wakubali tu kuingia katika ile madhabahu ndio Mungu aweze kunena.
Ndio. Eh.
Ilikuwa maajabu hiyo siku ya Wednesday wakati tulikuja mahali hapa, sababu huyu mtoto hangetulia kwa ile kiti zaidi ya dakika 20.
Ndio.
Ilikuwa tu ni shida, nataka tu kuenda, anataka tu kuenda. Lakini wakati tuliingia na ile mlango, mimi niliona mkono wa Mungu. Huyu mtoto alikalia kwa ile kiti kuanzia 6 mpaka saa 8. Na hiyo siku ndio walikuwa wa travel, sababu already appointment wamepata Kenyatta, wakuja hapa, alafu tena saa zile walikubali kukuja hapa, nikaambia Mungu ni asante.
Ndio. Ehe.
Nikasema hata kazi sitaenda, wacha nimpeleke katika ile kisima.
Ndio.
Sasa wakati tulikuja mahali hapa, mama yake alikuwa ananiuliza tunakawia huko sababu huyu mtoto hawezi kaa zaidi ya dakika 20 kwa hiyo mahali popote.
Ndio. Eh.
Ikawa hata kutravel kwenyewe wakitoka huko, anaambia mama yake tuharakishe sababu mimi silali kwa mtu.
Eh.
Sasa ikawa huyu mtoto ni shida tu hata kutravel na yeye. Akatulia kwa kiti akakaa.
Ehe.
Sasa wakati ilifika ni kuhudumiwa, jina yake ndio ilikuwa ya kwanza, akaitwa Joseph. Mimi nikaambia Mungu ni asante.
Ndio.
Sasa wakati ndadi alichukua ile picha, imagine for 7 good years.
Eh. Eh. Ndio.
Daktari wametafuta ugonjwa hawapati, lakini wakati dadi alichukua ile picha hivi, akaona shida ya mtoto.
Eh. Ehe.
Akasema kuna mshipa ambayo haipeleki damu mzuri kwa kichwa.
Eh. Eh.
Mimi nikaambia Mungu ni asante, sababu kwa hiyo muda yote mkiteseka mtoto madawa yote hakuna shida.
Mahospitali yote hakuna shida inaonekana.
Sasa wakati alihudumiwa after kuombewa, akaanza kuambia mama yake, "Mam, si tukae tuhairishe hii safari ndio kesho tuende siku ya kesho tukuje katika hii kanisa."
Eh.
Alikuja na akapenda, hata kwenye hakujulikani Mungu, hakika kwetu kumejulikana Mungu wa Jesus Winner.
Eh.
Na nakwambia pastor, saa hii ako sawa.
Yes.
Wakati aliombewa wakaenda nyumbani, sababu ilikuwa lazima warudi nyumbani.
Eh. Eh. Ndio.
Hiyo Friday Hata mama yake alinipigia simu akaniambia kazi zenye huyu mtoto anafanya haijawahi onekana,
Eh.
Ndio.
sababu amekuwa nomo, amekuwa sawa, ameanza kufanya kazi hata za kupika.
Ndio.
Mtu mwenyewe hakuwa stable, hajawahi kuwa stable Akaanza na kitu ya kushangaza, hata chenye alipika chapati.
Akaanza mpaka kupika. Ai, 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 ai.
Ikashangaza wengi.
Ndio.
Hakika mimi nikaona Mungu. Akaanza kusema mimi nataka kuenda huko kwa auntie ndio niweze kukua na shiriki katika ile kanisa.
Amen.
Na huyu mtoto hakuwa analala kwa mtu.
Hata nani?
Hata hangebebewa manguo ya kubadilisha. Ilikuwa tu ni manguo yenye amekuja nayo ndio atarudi nayo, sababu isikuwe msibadilishe mawazo mseme analala kwa mtu.
Ndio.
Lakini tangu hiyo siku aingie katika hii nyumba, amekuwa akiambia mama yake nataka kwenda kwa auntie ndio niweze kushiriki katika ile kanisa.
Ndio.
Sasa ndio siku ya jana wakafika, akakuja kama amepack manguo yake. Akiwa sasa ready kuishi kwangu, ndio aweze kukua na kuja katika hii madhabahu.
Sasa si wameona mkono wa Mungu. Miaka 7 mtoto kama wazimu.
Na hakuwa wanaamini. Sasa nilikuwa naishi kwa kuomba, si mmoja tu akanyange katika hii madhabahu.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu juu amenitendea mengi.
Ndio.
Haki nilimekuwa na shida miaka mingi.
Ndio.
Toka 2010 huyu mtoto alianza kuanguka. Ametibiwa mahospitali mingi.
Ndio.
Lakini watu walikuwa wanasema hawapati magonjwa yenye ako nayo. Anatafutwa shida haionekani.
Ndio.
Lakini siku ile tulikuja huku. Haki ni hata siwezi, sijui nitasema nini.
Sema ile unajua.
Juu Mungu, niliona Mungu na nikaona mkono wake. Juu wakati ulichukua hiyo picha, shida yake uliipata na ukasema mimi nataka tu kusema Bwana asifiwe kabisa. Juu hakuna chenye tunaweza fanya bila Mungu.
Ndio. Sasa mtoto wenu ako sawa?
Mimi naona ako sawa. Ako sawa kabisa.
Hajai anguka tena.
Ako sawa, hajawahi anguka. Ako sawa kabisa.
Anafanya kila kitu.
Anafanya hata alinipikia shapo. Alinipikia shapo.
Yeye mwenyewe. Na hajai pika.
Hajawahi pika.
Bwana asifiwe.
Amen. Majina yako?
Joseph Fadhuli.
Kutoka wapi?
Kutoka Nyeri.
Nyeri. Ungetaka kuambia Mungu namna gani?
Asante sana.
Asante sana. Amen. Tupigia Yesu makofi mazuri.
Sifa na utukufu zimrudie Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mtazamaji wangu, unaona Mungu anatenda. Ningetaka sasa niombe na wewe, na naamini ya kwamba Mungu aenda kukuoboa na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako ufalme, ukatembea Baba, ukamkomboa, ukamweka huru katika jina la Yesu Kristo. Mtenganishe na mapepo, mtenganishe na nguvu zote za giza, maroho ya majini, maroho ya devil worshiper, maroho ya muganga na maroho ya kuzimu. Baba, nimekataa kila maagano, kila nguvu za giza. Baba, naomba ufalme ukaondoa kila pepo na kila maagano. Zaidi yote Baba, ukalete amani katika nchi yetu ya Kenya. Tunaombea nchi yetu wakati wa uchaguzi, baada ya uchaguzi kukawa na amani. Wakati ufalme, tunakushukuru kwa sababu ya mvua ambayo inaendelea kunyesha katika nchi yetu. Baba, pokea sifa na upokee shukrani kwa sababu ni Mungu mwema. Naamini Bwana unaenda kuponya nchi yetu, unaenda kuibariki na kuitenda mema, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na Mkombozi tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, Jumanne na Jumatano nimekualika hapa, tuko na anointing, na ukikuja Mungu atakubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Hadi wiki ijayo, kipindi kinaendelea. Bye bye.